Leo nilikuwa nafuatilia, nikawa nauliza wasaidizi wangu hapa, kuna nini bwana kelele kelele? Yamerudi tena. Maalbino wameanza tena kuwindwa kama wanyama. Na nitumie hadhara hii kulaani jambo hili. Naambiwa limetokea Kagera. Nitumie hadhara hii kulaani na sote tusimame kulikataa jambo hili. Unamuua albino kwa kutamani eti utakuwa tajiri. Unachukua kucha zake eti utakuwa tajiri. Eti unachukua nywele zake utakuwa tajiri. Mbona yeye mwenyewe maskini? Maana kama nywele zake zinamfanya awe tajiri, si alitakiwa yeye mwenyewe ndio awe tajiri sasa? Alafu anawezaje kuonekana mtu? Mungu amesema fi ayi surati mashaa, kwa sura yoyote aliyotaka Mungu ndio anakuumba. Mungu yeye Mungu ndio ameamua huyu awe mjusi, huyu awe ng'ombe. Ikifika kwenye Idi kama hivi tunamchinja. Unaonaje Mungu anakufanya wewe kuwa ng'ombe au tukakuchagua kwenye Idi hii tukakuchinja? Mungu anakufanya wewe kuwa mbuzi. Mungu akujalie umekuwa mtu. Unamchinjaje mtu kwa sababu tu ya muonekano wake? Mungu kamfanya yule mtu atoke katika sura ile. Na watu wanatakiwa wasome. Yaani yule ualbino upo mpaka kwenye mipapai. Ualbino uko mpaka kwenye sungura. Ualbino upo kwenye kila eneo. Lakini nataka niseme Uislamu umetangulia mbele kupinga jambo hili. Yako maneno ndani ya Qur'ani, Mungu anasema man qatala mu'minan muta'ammida fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban alima. Dhambi ya uuaji ndiyo dhambi imekemewa na Mungu ndani ya Qur'ani kuliko dhambi yoyote. Dhambi ya uuaji ina makemeo na ina adhabu tano mfululizo. Dhambi ya uuaji. Wewe unaenda unamuua albino, unamkamata albino kwa kudanganywa eti utashinda ubunge. Maana naambiwa eti ikifika vipindi vya chaguzi ndio maalbino wanaanza kupata tabu. Utashindwa tu. Uwe chama chochote, kwa kumwaga damu ya mtu huwezi kufaulu, ikiwa ni kweli jambo hili. Kama ni kweli kwa mambo ya siasa ndio yanatufikisha huko, tuyalaani. Eti utashinda ubunge, utashinda wenyekiti wa mtaa, wenyekiti wa kijiji, utakuwa tajiri, utachukua meno ya albino ndio ukaweke kwenye machimbo ya dhahabu. Dunia imefika mbali, sisi tuna teknolojia shekhe. Sio meno ya albino wala kucha zake. Sisi kuna vipimo, watu mnaenda kuchimba tu na majembe. Siku hizi hamna majembe shekhe, dunia ishatoka huko. Mule mchanga unapimwa kwanza kabla ya kuingia. Hata yuko katibu Toha hapa, mimi nimeona nitakuja kumpoteza siku moja. Eti akaamua yeye kwenda kuchimba madini. Mimi nikashangaa sana. Kweli alienda kule wapi kunaitwa? Bariadi. Kabla Toha utakufa ndugu yangu. Kwamba kwanza huna vipimo. Kama utakufa Toha. Na kweli akarudi amekonda. Hili tumbo mnaliona juzi juzi hapa kwamba mambo hela utapatia kwa maporini. Karudi amekonda. Eti atafuta hela. Maana kawaida ukienda kuchimba una vipimo ndio unaanza kutafuta maalbino. Kwenda kuchimba bila vipimo ndio matokeo yake utauza mpaka mashati. Kwa sababu kule kuna wale watu wanaoingia mashimoni wanakula wale, pana mchezo. Kwa hiyo tulaani dhambi ya kuua. Naomba nisisitize hapa, dhambi ya kuua. Mungu anasema yoyote mwenye kuua nafsi kwa maksudi, jaza yake ni moto. Khalidan fiha, ataishi ndani ya moto milele. Ngapi? Kwanza jaza yake ni moto. Pili, khalidan, ataishi motoni milele. Tatu, wa ghadiba Allahu alayhi, Mungu amemghadhibikia muuaji. Nne, walaanahu, Mungu amemlaani muuaji. Tano, wa aadda lahu adhaban alima, Mungu amemwandalia adhabu kali umizayo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sote tuliohudhuria na mashekhe mlioko hapa kwenye ukanda wetu wa Ziwa kuna matatizo haya. Mikoa yetu hii sita tulikuwa tumelimaliza jambo hili, lakini naona kama linataka kufufuka tena. Hem, tuanze kulisemea kwenye hadhara zetu, kulilaani misikitini, kulipinga kwenye mimbari, kwenye misiba, tuwazomee watu hawa. Hakuna mafanikio kwa kumuua mtu. Kulikuwa kuna uchawi wa zamani, oh, ukitaka kupata hela muue mke wako mkubwa. Ala, unamuua mke wako alafu ule na nani hizo hela? Oh, ukitaka kupata hela muue mtoto mkubwa. Ukimuua mtoto mkubwa hizo hela wewe ukifa, yani mali yako inabaki imeshikwa na nani?
Ujinga tu. Sasa haya mambo tuyakemee kwa kasi kabisa na tuyaone kwamba ni mambo yasiyofaa. Ila.